Anasema nimekuwa nikisikia habari za mtu anaitwa Branham kwamba ni nabii, lakini kijaribu kusoma Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo sijampata. Je, huyo mnampata wapi? Swali jingine, kuna mtu aliuliza jana wakati tunamaliza ibada, hatukuwa na muda wa kumjibu. Nalo lilikuwa nasema kati ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili ni ipi siku sahihi ya kumwabudu Mungu? Afu swali la tatu ni hili, kupiga stepu ni dhambi au la? Bwana Yesu abariki sana. Tuanze na swali hili la huyu mtu Branham ni nani? Hivi yuko kwenye maandiko? Ndo swali la huyu mpendwa. Kabla hujamwona Branham anapatikana wapi, tuone manabii wengine walikuwa wameandikwaje. Ndio itatusaidia pia kujua na huyu yukoje. Some kitabu cha Mwanzo wakati Mungu anamwahidi Musa. Tuone kama Mungu alimtaja jina Musa.
Aha.
Kama Mungu alimtaja kwamba nitawapelekea Musa atawatoa Misri,
Amina. Amen.
na aje aseme nitawatumia Nuhu atakuwa nabii.
Aha.
Wakati Mungu anatabiri nitawatumia mtu anaitwa Yesu.
Haya.
Tukiipata huyu mtu atakuwa sahihi. Kama tukisoma mahali tukakuta hakutajwa Branham jina, huyu mtu swali lake atakuwa sahihi. Lakini kama tutaona nao wengine hawakutajwa ila kazi zao zilitajwa, basi utakuwa umeshaelewa na Branham naye kumbe hajatajwa jina ila kazi zake zimetajwa.
Haya sasa.
Ni rahisi sana. Yaani ni rahisi sana. Kwenye Biblia kuna mambo mengi tunaelewa vibaya. Sisi bado ni watoto na wanafunzi. Ninazungumza kijumla nikijiunga pamoja na madhehebu yote. Tunasoma vibaya. Na nena kwa niaba ya uelewa wa kila mwanadamu. Unakuta mtu anasoma mamajusi anajua ni akina mama. Anasoma chuo cha Nabii Isaya anajua ni chuo shule.
Ni kweli.
Na hiyo ndio shida. Sasa tunasaidiana hapa kwa sababu tuna kweli zilizothibitishwa kimbinguni. Tuone wakati Mungu anaahidi wana wa Israeli kuwatumia mkombozi kuwakomboa, tuone Mungu alivyomtabiri. Kitabu cha Mwanzo 15 tuanzie mstari wa 13. Mungu anamwambia Ibrahimu, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, na watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi au na mali mengi. Twende pengine tena, Kumbukumbu la Torati 5:15. Biblia huwa inazungumza Mambo mengi kwa muhtasari tu kukupa jambo fulani. 5:15. Taka muone jambo fulani hapa. Nawe ukumbuke ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Mungu anamwambia Mwisraeli, nawe ukumbuke ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Lakini mimi niko hapa. Mungu aliwatoa wana Israeli kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Utasema huyo ni Musa? Hajatajwa. Kwa wao hawakuwa na Biblia nyingine ila tu ni maneno aliyokuwa amemwambia Mungu amemwambia Abrahamu kwamba atakuja awatoe watoto wake uzao wa Ibrahimu kule kwenye ile nchi watakaoweka utumwa. Atakuja watoe na mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Hapo ametaja jina. Ndio maana Musa alipoenda wengi hata Waisraeli walimkataa kwa sababu hakuwa ametajwa Musa. Jina Musa halikuwepo. Ila Mungu alikuwa ameahidi ataenda kuwatoa namna gani? Kwa mkono wenye nguvu. Basi mkono ulionyoshwa. Lakini huo mkono ulionyoshwa wenye nguvu tunajua ni mkono wa Mungu. Huo mkono lazima uvae mwili.
Haleluya.
Na mkono wenye nguvu tunajua ni yule malaika aliyeshuka kwa Musa, anaitwa nguzo ya moto, malaika wa Bwana, ndio ulikuwa mkono wenye nguvu. Na ule mkono haukuning'inia, ilibidi uazime mwili wa Musa alafu uende ukawakomboe wana wa Israeli. Mkono wenye nguvu ukapiga mapigo, mkono wenye nguvu, haleluya, ukawakomboa wana wa Israeli. Mkono wenye nguvu ukapasua bahari, mkono wenye nguvu ukatumbukiza jeshi la Misri, mkono wenye nguvu ukaenda kuwapigania njiani kote, ukaenda kuwafikisha nchi ya ahadi. Mungu akawakomboa Israeli kwa mkono wenye nguvu. Kwa hiyo unabii haukutaja jina, ila baada ya yeye kuja Musa ndio tukamfahamu, na wakati huo historia imeshapita, ndio tukajua ala, kumbe alikuwa Musa. Bwana tujalie sana. Twende sehemu nyingine. Mungu aliwaahidi wana wa Israeli kuwatumia mtu anaitwa, tutamsoma hapa Isaya 40. Tuone kama Mungu anatajaga majina. Isaya 40. Jina la Bwana barikiwe sana. Kuanzia 1 hadi 3 mpaka 4 kama sijakosea, mpaka 5. Sikiliza. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu. Asema Mungu wenu. Semeni na mioyo ya Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuzwa patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Ametajwa Yohana.
Hapo brother, preach.
Imesema nitawatumia mtu anaitwa Yohana. Hapa niliposoma. Je, huyu si Yohana? Sauti ya mtu aliye nyikani si Yohana? Kwenye unabii ilisema Yohana.
Asante.
Mungu hatajagi jina atakalokuwa nalo nabii wa kizazi, huwa anataja kazi. Haleluya! Na jina la kinabii. Kumbuka kila nabii ana majina haya mawili, jina la kazi na jina la kibinadamu la kawaida. Kwa hiyo hapa anatajwa nabii atakayekuja kabla ya Kristo, lakini alipokuja malaika akasema umwite jina Yohana, lakini kwenye unabii jina Yohana halipo. Twende pengine inapomtabiri Yohana usikie kama inamtaja Yohana. Hahitaji jina Yohana. Malaki 3. Ukifahamu Biblia hivyo itakuwa rahisi sana. Malaki 3. Malaki 3 mstari wa kwanza. Angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Na Yesu alikuja kanukuu maneno haya ya kumtambulisha Yohana. Sasa hapa hajamtaja Yohana kwenye Malaki. Kwa wana wa Israeli kipindi hicho walikuwa na Biblia inaishia Malaki. Kwa hata Yohana anakuja, Biblia imeandikwa mwisho Malaki. Nabii wa mwisho alikuwa Malaki. Kwa alikuwa na maandiko yote ya manabii, maandiko matakatifu yanayoishia Malaki. Kitabu chote Mwanzo mpaka Malaki hakukuwa na jina Yohana.
Kabisa.
Na ndio maana alivyokuja wakasema, mbona huyu mtu hatujampata kibiblia? Kwani jina anaitwa nani? Wakasema Yohana. Wakitafuta kwenye maandiko hawaoni Yohana.
Amina Bwana.
Sana wataona nabii Eliya atakuja, sana wataona nitamtuma mjumbe, sana watasikia sauti ya mtu aliye nyikani, lakini jina Yohana hawakuwa nalo, hawakuwa wameambiwa. Sasa alipokuja Yohana kutimiza hayo maandiko, wakamuuliza, wewe ndio nabii yule? Wewe ndio Eliya? Wewe ndio nani? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Akataja kazi anayoifanya, itengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni mapito yake. Haleluya! Na kutengeneza kwenyewe, yeye ndiye alikuwa anawaambia jinsi ya kutengeneza. Ukiwa na majoho mawili, mpe mwenzako moja, anaweka mambo sawa. Kama ni mtoza ushuru, haleluya, usitoze zaidi ya kiwango kinachotakiwa, anaweka sawa. Palipoparuzwa, palipopotoshwa, patanyoshwa. Ukiwa askari, usishtaki watu kwa uongo,
Amina.
sawa? Atarekebisha milima na mabonde, atakaa sawa. Akija kuhani, tubu. Akija kahaba, tubu. Akija kiongozi wa serikali, tubu. Akija nani, tubu. Manake wote akaweka levo. Ni nchi tambalale, milima na vilima vimeshushwa, mabonde yameinuliwa, kwa wote wako levo moja. Na Bwana atalijia hekalu lake ghafla. Ni ujio wa Yesu. Kazi aliyoifanya ni Yohana, lakini kwenye unabii haijasema Yohana. Tuje utabiri wa Yesu.
Amina.
Tuone kama kwenye Biblia alipotabiriwa Yesu kama iliandika atakuja Yesu. Tufungue Isaya 35. Jina la Bwana barikiwe sana. Tuone kama ilitaja jina Yesu. Yesu limekuja baada ya yeye kuja kuzaliwa, na alipewa na malaika Gabriel, Mariamu mama yake Yesu, ndio linatajwa kwa mara ya kwanza, mwite mtoto jina Yesu. Lakini kwenye unabii hakuna neno Yesu. Bwana tujalie sana. Hivyo ndivyo Mungu amefanya vizazi vyote. Isaya 35, tuone anavyotabiriwa huyu mtu.
Jina la Bwana barikiwe sana. Isaya 35:1. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Mungu anapotaja hivi huwa anataja kiunabii, lakini sio jangwa na ardhi hii, ni maisha ya rohoni. Amen. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam kwa shangwe na kuimba. Eti jangwa litaimba? Litashangilia? Si ni watu? Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli, Sharon, Karmeli na Sharoni watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Sasa usikie, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Haleluya! Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Twende tusikie Yesu anavyojisema kazi yake hii. Mathayo 11. Jina la Bwana barikiwe sana. 11:1. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayosikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Heri awaye yote asiyechukizwa nami. Yesu alisema, hey, mimi ndio Yesu mwenyewe. Ulisikia anasema hivyo? Akataja kazi aliyoahidiwa, lakini jina Yesu kule kwenye ahadi halipo, kwenye unabii. Amekuja kuitwa jina wakati mwingine, wakati anazaliwa. Kwa hiyo tunakuja nabii wa kizazi hiki, tunaona alitabiriwa wapi. Mungu hasemagi jina lake atakaoliitwa la kawaida, huwa anasema kazi atakayoifanya, na hata kita jina ni la kinabii. Kama Yohana Mbatizaji, jina la kinabii alikuwa Eliya, lakini alipokuja hakuwa Eliya, ila roho ya Eliya ilikuwa ndani yake. Huyu alikuwa ni mtu mwingine. Amen. Sasa tuende Nabii Branham, ndugu yangu amesema nikisoma Biblia sioni jina Branham kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Mungu haandikagi jina kwenye unabii wowote anaomtabiri mtu. Aliposema atatoa wengine mitume, wengine manabii, wengine wachungaji na walimu, aliwataja majina? Alisema Robert Helatano? Alisema Mwananziungu? Alisema Mzee Sanane?
Haleluya.
Anataja kazi zake itakazotenda ndani ya watu wenye majina ya kawaida. Ndio tutakapoona mtu anahubiri tunasema kumbe huyu ni mwinjilisti anaitwa Robert, kumbe huyu ni mchungaji anaitwa Sanane. Lakini ukisema tafuta jina Sanane kwenye Biblia, tafuta jina Helatano kwenye Biblia, na kazi anayotenda Helatano unaweza kukuta iko kwenye Biblia.
Pati.
Kazi anayofanya Mzee Sanane unaweza kukuta kwenye Biblia. Ndipo najua kumbe ni mchungaji. Bwana tujalie sana. Sasa mnampenda Bwana Yesu Kristo. Tuenda Malaki 4. Wengi wanachanganya Malaki 4 na Malaki 3. Malaki 3 ni Yohana Mbatizaji. Malaki 4 huyu ni mtu mwingine. Malaki 4 mstari wa 5 na wa 6 anasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye atageuza mioyo ya baba elekea watoto wao na mioyo ya watoto elekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Ukiyaweka haya kwa Yohana utakuwa umepoteza maana ya Biblia. Maana Yohana alipokuja dunia haikuisha mpaka leo. Lakini huyu akija, maanake ni mwisho wa dunia, na Mungu baada yake mbele Mungu anahukumu dunia. Twende hivi, siku ya Bwana iliyokuwa na kuogofya ni kuja kwa kwanza. Msomaji yetu wa Biblia, mwanafunzi mzuri atagundua sio kuja kwa kwanza kwa Yesu hakukuwa kukuna kwa kuogofya, ila kuja kwa pili kwa Yesu ni siku iliyokuu na ya kuogofya. Kabla haijaja siku iliyokuu na ya kuogofya ya Bwana, atatupelekea Eliya nabii. Ametaja Eliya nabii ili kusaidie kuona Eliya wa zamani alifanya nini, ili huyu mtu akitokea uone kazi anazofanya ni kama za Eliya. Tena huyu ndiye ameelezwa wazi wazi kuliko hata manabii wengine, kwa sababu Mungu hata ametupa dalili zake, yani ishara za kumtambua. Atakuwa kama Eliya. Huyu mtu ili umfahamu, angalia Eliya alikuwaje. Eliya Mtishbi alikuwa mtu wa porini, alipenda nyika. Haleluya! Na aliyekuja tukatambua ametimiza maandiko hayo ni Branham. Alikuwa ni mpenda nyika, alikuwa ni mtu wa porini, anawinda porini. Haleluya! Eliya Mtishbi, haleluya, alikemea vipodozi kwa Yezebeli. Branham amekemea vipodozi. Eliya Mtishbi alipambana na wahubiri waongo, manabii wa Baali, manabii wa Yezebeli, alipingana nao akiwa mmoja. Leo Branham anapingana na wahubiri wa kidhehebu wote. Ndio pekee ana maneno ambayo hakuna mhubiri wa madhehebu atayahubiri. Branham ndiye anakuthibitishia Mungu ni nafsi moja, wengine wote wanasema Mungu ni nafsi tatu. Na Eliya Mtishbi alisema hebu Mungu ajulikane wa kweli ni yupi, kama ni Baali au kama ni Bwana. Na Mungu akashuka kwa Eliya Mtishbi kama nguzo ya moto, na Branham nguzo ya moto imemtokea ikapigwa na picha. Ni rahisi tu kumtambua, kama tu Yesu waliposema wewe ni nani? Ulisikia anasema mimi nimetabiriwa kwamba Yesu kwa maandiko alitaja kazi anazofanya. Mwenezeni Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Ukirudi kwa Isaya 35, Biblia inasema Mungu wenu atakuja kwenu, na Yesu alikuwa Mungu. Hivi ingetabiriwa Yesu, silikuwa mjue tu moja. Ndio maana Mafarisayo hawakumjua kwa sababu haikuwa imeandikwa Yesu kwenye vitabu vyao. Jina Yesu lilikuwa limekuja kuandikwa, alishapita na kupita. Yesu alishakufa, kafufuka, kaondoka. Ndio mitume wamejazwa Roho Mtakatifu, nyuma ndio wanaanza kuandika habari za Yesu. Ingekuwa kizazi hiki kuna kingine mbele, ndio kiongozi, kama Biblia ingekuwa inaongezwa ndio kingeandika habari za Branham. Lakini kizazi husika chenyewe huwa hakina jina la mtu huyo kwenye maandiko, huwa kina kazi zake. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kujua huyu mtu ni rahisi sana. Kwanza hata hivyo nilisoma tu pale nikaanzia katikati, lakini tungeanzia 4. Huyu mtu Biblia imetuambia atakuwa na tabia mbili. Atakuwa na tabia kama Musa, pia atakuwa na tabia kama Eliya. Imetufanyia hivyo ili tusaidie kumtambua. Kwa hiyo ni kuanzia Malaki 4:4 mpaka 6. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, na amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa na tabia mbili za watu.
Yuko kama Musa, pia yuko kama Eliya. Kwa hiyo Mungu ametuambia hivyo ili tusipitwe naye, kwamba atakapokuja kuona mtu ambaye ana nguzo ya moto kama Musa, huyu mtu ambaye anatenda kama Eliya Mtishbi, haleluya, tutamfahamu kwamba ni nani, haijalishi anaitwa nani, tutakachojali ni ile kazi anayotenda. Kwa katika wahubiri wote waliokuja duniani baada ya mitume kuuawa, hapa mbeleni waliokuja wahubiri wote, wakina Knox, wakina Sankey, wakina nani, wakina Moody na kadhalika, ambaye tumeona Mungu akitimiza unabii huu, tabia kama ya Musa na tabia kama ya Eliya, ni William Marrion Branham. Tena kumjua vizuri ni hivi, yuko kama roho ya Eliya iliyokuwa ndani ya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji hakujiunga na madhehebu, Branham hajajiunga na madhehebu, aliyakemea yote, Branham amekemea yote. Haleluya! Yohana Mbatizaji alikemea Herodia kwa kuolewa na mwanaume mwingine. Branham amekemea wanawake walioshuka kimaadili. Haleluya! Yohana Mbatizaji, haleluya, alikuja kabla ya kuja kwa Bwana kwa kwanza, na Branham amekuja kabla ya kuja kwa pili kwa Bwana. Kwa hiyo kumtambua ni rahisi sana, tabia zake na mwenendo wake na maisha anayoishi na unabii anayotimiza. Kwa hiyo Branham imethibitishwa kwamba ndio nabii wa mwisho na yuko kwa maandiko, na Mungu amemuunga mkono kwamba kabla ya kunyakuliwa Mungu angetuma mjumbe wa kututoa madhehebuni, aturejeshe mioyo yetu kwa baba zetu mitume, kanisa la kwanza. Naye Musa aligeuza mioyo ya Waisraeli itoke Misri waende nchi ya Kanani, nchi ambayo walikuwa wanaishi babu zao. Haleluya! Naye Eliya Mtishbi aligeuza watu mioyo watoke kwa mabahari, kutoka kwenye miungu wamwamini Mungu wa kweli. Kwa hiyo Branham anapatikana kwenye maandiko. Ipi siku ya kuabudu? Swali la pili ni ipi siku ya kuabudu? Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Nafikiri swali lake lilikuwa hivyo, ila mimi nilikuwa najua analenga nini. Ataka maanishe ipi siku ya kupumzika, ila yeye akasema ipi siku ya kuabudu. Kama ni kuabudu, tunaabudu siku zote. Hakuna siku maalum ya kuabudu. Kumwabudu Mungu ni siku zote. Ila najua alikuwa anamaanisha ni ipi siku ya kupumzika au ni ipi Sabato.
Hapo.
Hivi Sabato ni Ijumaa au ni Jumamosi au ni Jumapili? Na namsaidia kunyosha swali ili tulijibu kwa usahihi.
Amina Bwana.
Amina. Kama kuna wasabato duniani, sisi ndio wasabato original.
Hapo.
Shida ni watu wanaichukua Biblia kimwili.
Ndio.
Amen. Kuna sabato tatu ambapo usipozijua itakusumbua kujua sabato ya kweli ni ipi.
Amina Bwana.
Sabato ya kwanza ni ya Mungu, alipumzika mwenyewe
Asante.
kwenye siku zake za uumbaji. Mungu alipumzika siku ya saba.
Amina Bwana.
Amen. Na Mungu alikuwa hatumii hizi siku za kuwaka kwa jua, za kuchomoza na kuchwa kwa jua. Mungu alitumia siku zake za mileleni, ambazo hizo siku za Mungu siku moja kwetu sisi kwa kutumia jua ni kama miaka 1000.
Haya sasa. My brother. Asante.
Kwa sababu hata hizi siku za kawaida tunazotumia jua na mwezi na majira haya, siku hizi ziliumbwa siku ya nne ya uumbaji wa Mungu.
Amina.
Haya majira yaliumbwa siku ya 4. Kwa hiyo Mungu alikuwa na siku zake. Siku za Mungu ni tofauti na siku zetu. Yeye kwake siku moja, kwetu duniani ni miaka 1000. Na miaka 1000 kwetu duniani kwake ni siku
moja. Asante.
Kwa Mungu ana sabato yake. Ndio maana kuna utawala wa miaka 1000 ni sabato ya Mungu.
Amina Bwana.
Amen. Sasa tuje. Akaja akawapa sabato ya pili wana wa Israeli, akawapa Jumamosi. Haleluya. Wana wa Israeli wamepewa sabato siku ya Jumamosi wapumzike, iwe ni mfano kama Mungu alivyopumzika kwenye siku zake siku ya saba. Na wao waanze kuhesabu kwamba kuanzia siku ya Jumapili wao ndio moja, alafu kufikia Jumamosi ni siku ya saba. Kwa hiyo Mungu akawapa wapumzike. Na nataka niwaonyeshe kwa nini aliwapa Jumamosi wapumzike, na walikuwa wanapumzika kimwili. Yaani kwa kuchoka kazi wapumzike, wasiendelee kwenda kufanya kazi. Baada ya siku sita, siku ya saba wapumzike mwili. Sio wapumzike roho, nafsi, wapumzike mwili.
Amen.
Walikuwa wanalima mashamba, siku ya saba wapumzike. Walikuwa wanasenya kuni, siku ya saba wapumzike, wasifanye kazi yoyote, ni kazi za mwili. Sasa tusome Kumbukumbu la Torati mstari wa 15, tuone kwa nini Mungu aliwapa Jumamosi iwe sabato kwao. Kumbukumbu la Torati 5:15 anasema hivi: nawe ukumbuke ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Ni nani huyo? Mwisraeli. Na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu. Aliwatoa wapi? Misri. Kimwili kabisa. Sasa usikie. Na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo, Bwana Mungu wako alikuamuru uishike sabato. Kwa kumbe sababu ya wao kushika sabato ni kwa sababu walitolewa wapi? Ili iwe kumbukumbu kwamba tulikuwa watumwa. Sasa Mungu akatuwekea siku hii tuwe tunakumbuka kwamba tumepumzishwa na Mungu kutoka kwenye mikono ya Farao. Kwao sabato ikawa ni kumbukumbu ya kwamba wametoka utumwani. Kwao wanapumzika. Mungu akawapa pumziko ya siku, kupumzika kimwili, kwa sababu Farao alikuwa anawatesa kimwili. Wanafyatua tofali, wanapigwa viboko, wana mateso ya kimwili, sio ya kiroho, ya kimwili. Kwa Mungu kuwatoa kwenye mateso yale, akaona awape pumziko la kumbukumbu la siku, ili wao wanakumbuka kwamba Mungu aliwakomboa kwa mkono wenye nguvu na ulionyoshwa. Kwa hiyo acha wastarehe siku hiyo, wasifanye kazi yoyote. Na mtoto wake wauliza, kwa nini tunapumzika siku ya leo? Anasema ni kwa sababu tulitoka kwenye mikono ya utumwa ya Misri. Mungu akatuwekea kumbukumbu ya siku ya Jumamosi. Haya, sabato ya tatu ni sabato kwa kanisa. Sabato ya kwanza ni kwa Mungu, sabato ya pili kwa Wanaisraeli, sabato ya tatu ni kwa kanisa. Haleluya! Yesu akaja akasema, imeandikwa kule kwa Musa kwenye Torati na sheria za kimwili. Haleluya! Usiue, na kuwa yabidi utende tendo, ufishe, uondoe uhai wa mtu. Ila mimi nasema amkasirikiaye ndugu yake amekwisha kuua. Yesu akaanza kuleta sheria nyingine ngumu kuliko zile. Imeandikwa usizini, bali mimi leo nasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini. Maanake sheria hizi kawa nzito kuliko zile. Leo si lazima uzini, hata ukitamani umezini.
Leo si lazima uwe mtu, ukimkasirikia ndugu yako umekwisha kuua. Akataja taja zote, akaja amri ya 4, ikumbuke sabato itakase. Yesu sasa, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha nafsini mwenu. Pumziko likahama kutoka kupumzika kimwili kilichochoka, sasa nafsi zimelemewa na dhambi, nafsi zimelemewa na mizigo. Tulikuwa watumwa wa shetani, sio watumwa wa Farao tena. Si sabato yetu sio ya kimwili, sabato yetu ni ya kiroho. Mungu akupumzishe na uchoyo, akupumzishe na uzinzi, akupumzishe na uongo, akupumzishe na dhambi zote na ulevi. Je, Jumamosi utapumzika uzinzi?
Hapana.
Haya sasa.
Mungu ametuletea sabato ya kiwango cha juu kuliko ile waliokuwa nayo. Kwa sababu hata Jumamosi ukikaa hivi bado na tamaa, bado na uzinzi, bado na mahasira. Tunatafuta sabato ya kutupumzisha. Sabato hiyo ni Roho Mtakatifu. Mtu yeyote hata msabato akiwa hapa atakubaliana na mimi. Sabato manake raha.
Amen.
Sabato manake pumziko. Nitawapa raha nafsini mwenu, nitawapa sabato nafsini mwenu.
Amen.
Twende kitabu cha Waebrania 4. Bwana abariki sana. Waebrania 4 1, tuanzie 1. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije kaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile waliosikia halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, tulioamini tunaingia katika sabato ile, kama vile ilivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi. Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa na hapo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari zile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani.
Amina.
Ingekuwa ni ile angesema aendelea kuisisitiza, aweka tena siku fulani.
Amina.
Kumbe na leo ameweka siku nyingine, aweka tena siku fulani. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Hii. Akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo hiyo siku inaitwa leo. Utaiweka lini?
Haya ni leo.
Leo.
Mungu ameweka sabato inaitwa
leo.
Kwa nini ameiweka leo? Kwa sababu leo dada huyu anaweza kaokolewa na akapumzishwa. Wiki ijayo huyu naye akaokolewa akapumzishwa. Jumatano huyu akaokolewa, unaiweka lini? Kwa hiyo sabato yetu inaitwa leo, kwa maana kwamba muda wowote Mungu anaweza akakuokoa akakupumzisha. Kwa hiyo hakuna siku maalum ya pumziko. Ni siku ile utakapookolewa, ni siku ile Mungu atakapokutoa kwenye utumwa wa shetani akakuingiza katika nchi ya Kanaani kiroho kwa kukujaza na Roho Mtakatifu, na hapo ndipo utakuwa umeingia sabato. Tumalizie
Amin.
Wakolosai 2:16. Wakolosai 2:16.
Kama yule mtu yupo aliyeuliza swali hii itamsaidia, kama hata hayupo wengine watafaidika. Kolosai 2:16. Basi mtu asiwahukumu katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Warumi 14 mstari wa 5. Warumi 14 mstari wa 5. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana. Sasa hapa Kiswahili waliruka neno fulani, kwa Kiingereza lipo. Na yeye asiyeadhimisha siku haadhimishi kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Bwana tujalie sana. Hivi Mungu angekuwa ameweka siku kama siku, angesema kila mtu athibitike kwenye akili zake mwenyewe, na kwamba mmoja anafanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine anaona siku zote kuwa sawa sawa, basi kila mtu athibitike mwenyewe. Akiamua kuazimisha siku fulani ni yeye, lakini sio amri tena. Ndio maana hata ibada zinatofautiana za siku kulingana na mazingira. Wanaenda Jumatano, wengine Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine Jumapili. Sasa utaniuliza, mbona Jumapili kama inaonekana siku maalum? Jumapili ni siku ya ufufuo. Kama Yesu angekufa asifufuke, wewe Mkristo ungekuwa na tumaini gani? Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Amen. Na Wayahudi wakapinga kwamba hajafufuka. Na tofauti ya Wakristo wa zamani na Wayahudi ilikuwa ni siku ya kwenda kanisani. Wakristo walianza kukusanyika siku ya kwanza ya juma. Amen. Na Wayahudi wakaendelea na Jumamosi kupinga ufufuo wa Yesu kwamba sisi tunaendelea na ile ile. Wakristo walianza kutukuza siku ya kwanza ya juma baada ya Yesu kufufuka, na kwamba siku ya leo Bwana Yesu ndiye amefufuka. Na leo siku ya Jumamosi, Jumapili ni siku ya kumbukumbu ya ufufuo wa Bwana Yesu basi. Lakini ukitaka Sabato ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio Ijumaa wala Jumamosi wala Jumapili kwamba ni Sabato. Sabato ni Roho Mtakatifu. Bwana tujalie sana. Hivyo mwingine asema kupiga step ni dhambi au la? Hatujaiona kwenye maandiko kama walipiga step sehemu yoyote ile kwa Biblia. Hata tunaposikia Daudi alicheza, alijichezea, haikuwa step. Wote hawakufuatisha. Sasa mambo ya Mungu tu tunasema haya kulia wote, kulia. Sasa hayo ni utamaduni wa kidunia au ni mambo ya kiroho? Ila tunaamini katika kucheza, lakini step havihusiani. Hatuwezi kuanza kupiga kazi ya kupiga step mpaka tunatoeshana hela wanaokosa kupiga step au wanaochelewa vipindi. Wapi mambo ya Mungu yanatoeshwa hela? Hatujifunze hata sauti ya kwanza na pili vya nini? Hivyo ni miziki ya ulimwengu. Sisi tunaimba sauti Mungu aliyokupa. Sasa unaanza kutuni sauti na kurekebisha na kujaribu kufanya isiyo yako iwe yako. Sasa wewe usiimbe ya kwako, unajitesa vya nini? Ukiigiza sauti kana kwamba ndio njia ya kumwimbia Mungu vizuri, basi unafanana na wani jipodoa akiwa mweusi awe mweupe. Mungu alipokupa hiyo sauti, hata kama inakwaruza, wewe mwimbie hiyo hiyo. Kwenye chombo cha gitaa chenye nyuzi 11 au 21, kila nyuzi 11, kila uzi una sauti yake. Ti, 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 ti. Ti, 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 ti.
Kingine ni kumbe hicho hicho kinafaa. Kwa hiyo na Mungu alipotuumba alituwekea sauti, na ndege akawekea sauti, kila ndege sauti yake, na wanadamu nao aliwekea kila mwanadamu sauti yake. Hatufanani kama nilivyokwisha hubiri. Mungu ametuwekea hivyo ili kukidhi jambo fulani, makusudi yake. Wamekuja kugundua hata wasomi na wanasayansi, hata alama za vidole, michoro tunatofautiana. Wamekuja kugundua hata wataalamu wa wanyama, miraba miraba ya pundamilia, kila pundamilia ana miraba yake, haifanani. Naona Mungu alivyofundi. Wazia wanadamu wako wangapi duniani? Kila mwanadamu ana sauti yake, hazifanani. Na aliweka hivyo ili kitu fulani kioane. Tukiimba pamoja sauti mbalimbali mbele za Mungu ni mziki mtamu sana. Sasa wewe unajaribu kuigiza, sio kuweka ya kwanza sio ya pili, yaani unapanga hivyo, ni kibinadamu. Acha uimbe vile Mungu amekuumba. Na stepu za nini ili iweje? Wewe cheza mbele za Mungu vile unajisikia raha. Kwani ukijisikia raha kuna utaratibu tena? Wasa ngoja tupeleke wote miguu. Huo si ulimwengu. Wewe cheza vile moyoni unavyojisikia vizuri. Ulishaona walevi wa baa? Maana mambo ya kawaida yanatufundisha ya kiroho. Kwenye baa kuna aina mbalimbali za jamaa, mtindo mbalimbali za kufurahia kileo. Wakishakunywa mwingine tabaki mwingine utakuta anachezesha tu kichwa, mwingine anapiga mayowe hey, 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 kulingana na anavyojisikia yeye. Kila mtu na ulevi wa kiroho ni namna hiyo hiyo. Mkijazwa Roho Mtakatifu, kila mtu kwa namna vile Mungu anamwendesha, acha amwendeshe vile, na ndio uhuru wa Roho, ndio uhuru wa kumwabudu Mungu. Mwabudu kwa uhuru vile unajisikia. Bwana awabariki.